Staajabu na mimea inayokula mnyama au wanyama. Pengine haujawahi sikia hii na pengine uliwahi sikia ila hukuwa na uhakika kama kuna ukweli ndani yake. Ni kweli duniani kuna mimea ambayo na uwezo wa kula viumbe hai vyenye nyama. Mimea hii inayokula nyama hutumia mbinu mbalimbali zenye kuvutia kisha kunasa viumbe hai vyenye nyama na kuvisagasaga na baadaye kujitengenezea lishe yenye utajiri wa virutubisho. Wanasayansi wamethibitisha kwamba kwa sasa kuna karibu aina 630 za mimea yenye uwezo wa kula viumbe hai wenye nyama. Kuna baadhi katika idadi hii ina uwezo wa kula wadudu wadogo wadogo na mingine ina uwezo wa kula wadudu watambaao ama kuruka ama kutembea kwenye uso wa dunia. Hapa swali kubwa la kujiuliza ni je, mimea hii ina uwezo wa kula binadamu? Jibu linapatikana. Wataalamu wa kisayansi wanasema kwamba katika mimea hii 630 kuna baadhi ya mimea ambayo ni midogo midogo na yenyewe inakula nyama vilivyo, ila imebobea katika kula nyama za viumbe vyenye seli moja kama vile bakteria na protozoa, na pia hula kretasi, mabuu ya mbu na samaki wadogo. Endapo mimea hii ingekuwa na ukubwa wa kutosha, ingeweza kumla hata mamba pengine, kwani imedhihirika kwamba mimea hii ina uwezo wa kula samaki wadogo wadogo waliopo kwenye mito ama bahari ama vyanzo vingine vya maji. Swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, je, mimea hii inayokula nyama huishi wapi? Wanasayansi wanasema kwamba tafiti zao zimeonyesha kwamba makazi ya mimea hii yenye sifa za kula nyama ni sehemu tofauti tofauti, lakini kwa kawaida huhusisha maeneo yenye unyevunyevu yenye virutubisho kidogo, ikiwa ni pamoja na mbuyu, vinamasi, vilindi vya maji, bahari, maziwa, mito, mikondo ya maji, misitu na maeneo yenye mchanga au miamba. Mimea yenye sifa ya kula nyama inaweza kupatikana katika kila bara isipokuwa katika bara la Antarctica. Wanasayansi wanaendelea kudadavua kwamba kuna spishi za aina nyingi sana. Mfano, nchini Uingereza kuna spishi kama Sandy Butterwort na Blades Wort. Kwa manufaa ya kuelewa zaidi, tunaweza angazia mmea spishi ya Butterwort. Butterwort kwa lugha nyingine inaitwa Pinguicula vulgaris. Mmea huu hukua karibu maeneo yote ya nchi ya Uingereza, hasa kwenye bogi, fence na maeneo yenye unyevunyevu. Mmea huu hutumia ute unaonata kwenye uso wa jani ili kulinda mawindo yake. Maua ya zambarau huonekana juu ya bua ndefu ili kusaidia wachavushaji toka kwa majani yao ya kula. Pia kuna mmea uitwao Attenborough Pitcher Plant. Huu ni mmea hatari zaidi kuwahi kutokea. Unapatikana tu karibu na kilele cha mlima Victoria kwenye kisiwa cha Palawan nchini Ufilipino, na mmea huu uko hatarini kutoweka. Huu ni moja kati ya mmea yenye sifa ya kula nyama na ni mmea hatari sana. Mmea huu unakuwa na urefu wa mita 1.5 na hutoa mitungi yenye kipenyo cha sentimita 30. Moja ya sifa zake ni pamoja na uwezo wa kuyeyusha mnyama aina ya panya. Ni kwa namna gani mimea hii inafanikisha mawindo yake? Mimea warao nyama tumia mikakati mbalimbali ili kuwavuta mawindo kwenye mitego yao. Baadhi hutoa nekta yenye harufu kali na ua na rangi kali inayoiga maua. Wengine hujificha katika mazingira yao bila mshono ili wanyama windwa wasiwaze au wasiweze kuyaona. Rangi kali ya viungo vya kunasa inaweza kutoa hisia kwamba ni maua wakati wa kweli ni majani yaliyobadilishwa kwa ustadi mkubwa ili kukaa kwa mtego. Mimea warao nyama hutenganisha mawindo na wadudu muhimu wanaochavusha kwa kukuza maua yao halisi mwishoni mwa mabua marefu ambayo huchanua kadri inavyowezekana. Kutokana na viungo hatari vya kusaga chakula, mimea hii inaweza kufanikisha zoezi la kusaga kitoweo chake na kukibugia. Mimea mingine inayokula nyama huzalisha vimeng'enya vya usagaji chakula ambavyo huyeyusha mawindo yao kuwa kitoweo chenye lishe cha wadudu. Baadhi hutoa makazi ya kuvutia kwa bakteria wanaofanana ambao wanategemea kuharibu kitoweo wao. Hii ndo mimea inayokula nyama na wanyama, na msimuliaji wako Anko Baba.